Bana, it's all about FIV and Friends concert, au sio? Fivara na marafiki. Ni tamasha ambalo linakutanisha Fivara kama artist, lakini pia na marafiki zake, ambapo hapo pia kuna wasanii wenzake pamoja na marafiki wengine ambao ni hadhira, si ndio? Hatua ya kwanza tumeianza tarehe 27 mwezi Julai, tunaendelea au vipi? Mambo ni aje bro?
Eh bana, kama kawa maushapo noma.
Hongera sana kwa hii hapa issue, kwa sababu ni kitu fulani kikubwa sana mwanangu ambacho umekifanya, kinawagusa watu wa aina zote. Hongera sana bro.
Asante sana bro, shukran. Na ndo kama hivi initiatives kama hizi zinahitajika. Mapinduzi kwenye fani nako tunako alisemaga lile mapinduzi kwenye fani foteweni kaloleni toka zamani nimezinga, ndo kwa mapinduzi kwenye fani ndo kama haya.
Bana, huwa tusubiri mpaka tuandikiwe barua, tunafanya wenyewe kwa sababu tupo kwa ajili ya kufanya. Fivara, idea ya FIV and Friends in a brief way ilipatikanaje mpaka sasa hivi tumeianza hatua ya kwanza?
Yeah, Fivara na marafiki ilipatikana kwa namna hii hapa. Niliangalia kwamba wasanii huwa hatuperform mara kwa mara, umeona, na tunaitwa kwenye show mara chache, especially ambao sisi sio big names au popular names. Kwa hiyo unakuta kwa mwaka unaweza ukawa umeitwa kwenye show mara moja au haujaitwa kabisa. Kwa hiyo ukikaa ukisubiri hautopata nafasi hiyo. Kwa hiyo nikasema da, hapa inabidi nipate kitu ambacho naweza nika showcase kitu changu. Kwa hiyo nikakaa nikaunda wazo, nikasema nipate kitu kama hicho. Kwa hiyo ikakama up Fivara na marafiki au FIV and Friends, na ni tukio ambalo tukasema tutakuwa tunalifanya mara moja kila mwisho wa mwezi, na hatua ya kwanza ndio ikawa hii hapa ya leo. Lakini nikasema pia kwa sababu ni Fivara na marafiki, isiyo tu kwamba marafiki ambao wanakuja kuangalia ambacho anakifanya labda Fivara, lakini pia wawe marafiki ambao wanafanya sanaa tofauti tofauti. Ndio maana utakutana na sanaa za michoro au uchoraji, lakini pia wame showcase comedians, wame showcase watu wa poetry, dancers, singers, musicians. Kwa hiyo imekuwa hivyo kwamba Fivara na marafiki ambao wana support sanaa, lakini pia marafiki ambao wanafanya sanaa. Kwa hiyo kwa ufupi pia au kwa kumalizia hapo ni kwamba Fivara na marafiki au FIV and Friends ni tamasha litakalokuwa linawakutanisha wasanii na hadhira.
E bana, ndivyo ilivyo, wasanii na hadhira, kwa maana ya kwamba marafiki wa Fivara. So far so good, hatua ya kwanza tumeanza kinyamwezi kabisa. Nakumbuka last time tumezungumza kuhusiana na Tegemeo album. Moja kati ya kitu ambacho Sniper alikwambia ni kuhusiana na Room of Disappointment, au sio? Na tambua pia katika hata hicho ambacho umekifanya, disappointment uliiwekea nafasi. So far so good, Room for Disappointment ime play part gani siku ya leo?
Yeah, imeplay part yake japo kuna muda ise kuna nilikuwa nataka kuchukuliwa mpaka room ilikuwa kama ilikuwa inakuwa ndogo. Kwa hiyo tumejitahidi kupokea kitu ambacho kilichopo na nashukuru uwepo wa manager Majojo, brand manager, lakini pia manager wangu amesimamia pia yani ile kunituliza sometimes. Unajua tulikuwa tuna keep others in check bro, well, we have to relax, itaenda poa, we have to relax. Kwa hiyo zimetokea changamoto za hapa na pale, kwa hiyo Room of Disappointment leo imepata shida, ila kiukweli ilikuwepo.
Design fulani vitu tatu tutafutie na sebule yake. Okay? Changamoto ambayo umeinotice kama lesson pia for future. Unajua ni ipi labda ambayo umeona "Ah, hii nikizembea inaweza ikawa ni kikwazo kwa FIV and Friends"?
Yeah. Hapa changamoto kubwa ambayo tumeipata kwa kuanza, ujue timu ilikuwa ni ndogo ya, kwa hiyo tumejikuta tuko majukumu yanatuzidia, tiketi, ukiniachana tiketi, matangazo, interview, sijui vitu vikawa vingi. Hiyo yani huwezi amini changamoto ya fans yani ni ndogo kuliko changamoto hiyo ya timu. Changamoto ya timu imekuwa ni kubwa sana, lakini pia kwenye upande wa maandalizi sio changamoto, tumepata tu changamoto labda za washiriki. Si unajua pia watu hawazingatii professionalism. Watu tunasema waje kwenye rehearsal, kama jana kuna baadhi hawakuja, leo pia tulisema tufanye sound check na nini hivyo. Kwa hiyo ni changamoto ndogo ndogo tu ambazo haziepukiki, ila hiyo ya issue ya team ndo kubwa zaidi. Lakini pia tulivyoanza hii hatua ya kwanza tumejikuta tumepata watu ambao pia wanaweza kawa part ya timu ambao tutafanya nao kazi zaidi. Kwa hiyo kwa FIV and Friends zitakazofuata itakuwa ni rahisi zaidi tunaamini hizo changamoto tutakuwa tumezi overcome kama hiyo ya timu.
Bana, Fivara ni fundi sana wa kuongea. Tukikwambia utumie dakika moja umzungumzie Fivara wa FIV and Friends before yule Fivara wa jana na siku za nyuma kwa dakika moja, hebu tuambie Fivara huyu wa FIV and Friends yuko vipi sasa?
Huyu ni mtu ambaye yuko focused kufanya mapinduzi kwenye sanaa ya Mwanza lakini na Tanzania kiujumla, kwa sababu hivi vitu sio tu kwamba huku Mwanza havipo, hata huko Dar es Salaam havipo na mikoa mingine. Kwa hiyo hii ni wake up call kwa artist wengine. Kwa hiyo nikasema Fivara, hebu niwe alarm kwa watu wengine pia kufanya jambo kama hili, kwa sababu ukisubiri uitwe mzee unaweza yani kwa hiyo baada ya kusubiri tualikwe kwenye meza zao za vyakula, tumeenda tumetafuta mbao zetu, tumetengeneza meza yetu, tumeweka msosi mezani.
Tasubiri sana.
Kwa hiyo ndo Fivara wa aina hiyo ambaye anafikiria zaidi mapinduzi na revolution. Ndo Fivara huyu wa FIV and Friends.
Bana, hongera sana. Mwaka uliopita, nilikuwa mwaka uliopita tegemea album. Mwaka huu vipi mwanangu, mpaka sasa hivi wadau hawajapata album nyingine, labda Fivara pia anatufikiriaje katika engo hiyo ya miradi kama album, labda mixtape na nini?
Album ni kitabu na kitabu hakiandikwi haraka haraka. Kwa hiyo kama itatokea huu mwaka kitabu kikawa kimekamilika tutakitoa, lakini kwa huu mwaka sidhani. Kwa hiyo tutaendelea kutoa huu mwaka ni mawe tu, singles nini, matofali yanaendelea kujengwa.
Brick by brick.
Kwa hiyo sidhani kama tutatoa album mwaka huu, ila labda kwa muda utakaofuata huko.
Okay.
Yeah.
Bana, kinyamwezi sana. Huyu hapa ni Fivara, mwanetu kabisa kutoka Rock City Mwanza Mwanza. Amekuja na mchongo huu hapa FIV and Friends. Hii hapa ni kwa ajili yake yeye pamoja na marafiki. Marafiki ndo sisi hapa. Kama kawaida tunakutana Bambino mara moja kwa mwezi. Ile siku ya mwisho wa mwezi ya FIV and Friends, Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Tunakutana Fivara na marafiki zake, tuna bang, hip hop, aina yote ya muziki, talanta zingine kibao, michoro kama hivi. Kuna merchandise pale zimezinduliwa kabisa. Yaani kuna vitu kibao. Muda inaweza ikawa ni changamoto pengine, unajua eh? Pengine watu wame confuse. Labda idadi ingekuwa kubwa endapo watu wangekuwa aware. Hebu tuwaweke aware. Tukio letu tumelenga zaidi kulianza muda gani hadi muda gani?
Sisi tukio letu kwa kujibu hapo, tukio letu linalenga watu tofauti tofauti. Ndio maana unaona bi mkubwa amekuja, wamekuja wadada, watu wamekuja na familia zao, watoto. Kwa hiyo tunatarajia kufanya tukio ambalo litakuwa linaanza mapema na kuisha mapema, aidha saa 3, tumeenda sana basi saa 4.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndo mida yetu mpaka pale tutakapoona kuna haja ya kubadilisha.
Bana, kama ni mpenzi wa burudani unakaa Rock City Mwanza, kila ikifika Jumamosi ya mwisho wa mwezi, kaa ukijua kabisa kuanzia muda wako wa saa 6 mchana pale, anza kujiongea jongea maeneo fulani vya Iseni hapa Bambino kwa ajili ya FIV and Friends. Mimi ni Mosha Prasta, nyuma ya kamera yupo Comic Cliff kwa hisani ya Mama Sabrina Fashion. Tumepiga story na mwanetu hapa anaitwa Fivara. Ameifanya hatua ya kwanza FIV and Friends, tunategemea makubwa zaidi kwa hatua zinazofuata. Wewe pia msanii ambaye hujashiriki siku ya leo, milango ipo wazi. Zingatia vigezo vyote, mfikie Fivara, mambo yote yatakuwa safi. Bye bye.